Moja kati ya kumbukizi bora zilizoachwa na hayati Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, na aliziacha mikononi mwa aliyekuwa rais wa awamu ya pili mstaafu, Rais Mwinyi, ambaye sasa hivi hapa tunavyozungumza yeye tayari ni marehemu na kifo chake kimetangazwa jana hapa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nikujuze tu kwa engo hii hapa ya mjengo huu hapa ambao wengi pia nimeona mmevutiwa nao, na sisi pia tumekuwa tukiendelea kuangalia engo tofauti tofauti ambazo wewe maybe unatakiwa kuzifahamu. Hii ni moja kati ya story muhimu ambayo wewe unatakiwa kuifahamu, ambayo itabaki kama alama ya upendo aliyouacha Rais John Joseph Pombe Magufuli marehemu. Pia Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi. Nyumba hii hapa kubwa kabisa aliyokuwa akiishi muda wote Rais Mwinyi ni moja kati ya majengo mazuri, nyumba kali yenye mvuto pia. Hii ni alama kubwa ya upendo aliyoiacha Rais John Joseph Pombe Magufuli. Nyumba hii aliiacha mikononi mwa Rais Mwinyi na ndio mjengo ambao amekuwa akiuishi kwa muda wote wa uhai wake. Labda unajiuliza tu ilikuwaje kuwaje na kwa nini na mambo mengine mengi ambayo unatamani kuyafahamu. Nikujuze tu pia kwamba Rais Mwinyi alifungua milango mingi sana hapa nchini kwetu Tanzania. Moja kati ya jambo kubwa ambalo tutaendelea kumkumbuka nalo na kulienzi ni pamoja na kauli yake aliposema sasa ni ruksa kufanya jambo lolote lile ambalo linafuata sheria, kwa maana ya unataka kumiliki television basi twende kazi, wewe unataka kufungua kiwanda basi usiwaze, wewe unataka kumiliki gari basi feel at home. Huyo alikuwa ni Rais Mwinyi. Yako mengi ambayo tutaendelea kuyagusia hapa, lakini kubwa zaidi leo nimechagua engo ya mjengo huu hapa ambao kiukweli I think maybe unatamani kufahamu. Ni ukweli Rais Mwinyi pia yuko na mali zake baadhi, yuko na mijengo yake, lakini kwa nini aliachiwa mjengo huu na Rais John Joseph Pombe Magufuli? Rais Joseph Pombe Magufuli, ukikumbuka enzi zake, Mwinyi ni moja kati ya marafiki zake wapendwa sana, ambao pia nafikiri mara nyingi alikuwa akipata busara kutokea kwake pale ambapo alikuwa akitamani kukaa na wazee. Wanasema wazee ni busara. Kwenye kauli nyingi ambazo zina make headline, kwenye zile kauli alizokuwa akizizungumza Mwinyi, ni pamoja na kauli yake mara mwisho aliposema kwamba bana, kuishi ni hadisi, yani maisha ni hadisi. Alisema umri wake umefikia miaka 94, so anaamini muda wowote yeye atakwenda kupumzika, na anatamani atakapopumzika basi hadithi yake isije kuwa mbaya huko nyuma wakati yeye akiwa amelala. Bwana we, moja kati ya jambo jema na jambo zuri kabisa ambalo yeye ametuacha nalo na sisi tumelichukua hilo, tunaendelea kulifanyia kazi. Sijui ndugu yangu wewe umejiandaa vipi kuhakikisha kabisa unabakiza story iliyo njema na yenye mvuto huku nyuma ambako watu wanakwenda kubaki baada ya wewe kuondoka. Ikumbukwe mzee wetu bana amezaliwa 1925 Mei 8 na amekuja kufariki Februari 29, ambayo kwa maana ya tarehe ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuitangaza 2024. Lakini pia huyu alikuwa rais wa pili wa awamu ya pili kwa taifa letu la Tanzania baada ya aliyekuwa rais wa kwanza Rais Nyerere kutaka kugombea kwa awamu nyingine tena ya uongozi. Na ikumbukwe tu pia kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi yeye alipita bila kupingwa, kwa sababu kipindi hicho bana ilikuwa ni kipindi cha mfumo wa chama kimoja, sio vyama vingi kama ilivyo sasa. Yeye ndio alileta hayo mambo ya mfumo wa vyama vingi, na kwa mara ya kwanza nafikiri yeye aliweza kugombea pia kwenye mfumo wa vyama vingi bana, baada ya kuruhusu kwamba sasa bana vyama vingi vianze kufanya kazi. Unawaza tu, nimesikiliza leo moja kati ya hotuba na story nzuri. Kuna jamaa anasema ukitaka kujua kutoa ruhusa ni kazi ngumu, basi nenda karuhusu jambo lolote lile, ndio utakuja kugundua ilikuwaje kuwaje. Lakini nikujuze tu kwamba kabla ya hapo alikuwa rais wa tatu Wa Zanzibari baada ya kujiuzuru mtangulizi wake Aboud Jumbe Mwinyi kwenye Januari 1984. Urais wa Zanzibari ulimfanya kuwa makamu wa rais wa Tanzania, hivyo aliteuliwa kugombea urais wa kitaifa wakati Julius Nyerere alipoamua kutogombea tena that told you. Kwenye mwaka 1985 Mwinyi alichaguliwa akaacha cheo chake cha Zanzibar akawa rais wa Tanzania visiwani. Alifuatwa na Idris Abdul Wakili, huyo ndo aliyemfuata huko Zanzibar. Lakini ningetamani ujue pia kwamba mheshimiwa bana kwao kabisa ama alikozaliwa ni wapi. Hii pia ningetamani nikujuze bana. Fahamu ya kwamba Rais Mwinyi licha ya kuwepo akiishi hapo Masaki muda wote kwenye moja kati ya mjengo mkali aliyoachiwa na rais wa awamu ya tano Magufuli, lakini Mwinyi alizaliwa Kivule kwenye mkoa wa Pwani wa Tanzania bara, lakini wazazi wake walihamia huko Unguja alipokuwa mdogo. Sasa unajua pia wengi wamekuwa wakichanganya wakizani kwa nini inasadikika Mwinyi, Rais Mwinyi bana ni mtu wa huko Zanzibar. So maisha yake yote alikuwa huko, lakini kuanzia mwaka 1933 alipokea elimu ya msingi na sekondari kwenye shule za Mangapwani na Dole Secondary School. Alipohitimu mwaka 1942 baada ya masomo ya ualimu aliendelea kwenye chuo kikuu cha Durham nchini Uingereza. Huko alianza kufundisha shuleni, akaendelea kuwa mkuu wa chuo cha ualimu Unguja hadi kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ya Zanzibari baada ya mapinduzi kwenye mwaka 1963. Mnamo 1970 alipewa waziri wa nchi katika ofisi ya Rais Zanzibari pamoja na waziri wa afya, wa mambo ya ndani na wa utalii. Bana, stori yake inafurahisha, inavutia, ni ndefu sana, lakini mimi najaribu tu kucheck some angles ambazo zinanipa kidogo ahueni. Unajua tusi wakati msiba unaendelea pia unaendelea kupata mengine ambayo ungetamani kuyajua kutoka kwa mheshimiwa huyu. Hivyo tu bana, mimi nimefurahi kwa kujuza haya machache kati ya mengi ambayo wewe unatamani kuyafahamu. Bana, na uweze pia kuendelea kuenjoy na siku yako iweze kukaa poa. Karibu sana, endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba na sign out bidii hapo zeni, nikirudi bado tutakuwa na story mingi sana. Asante, chao.